Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Toka 2013 mpaka leo hii walikuwa na ugomvi bifu hapa sipo kuongea vizuri, na hiyo wanadai inatokana na watu kuweza kusababisha. Sasa Q Chillah aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti picha ya kwamba yuko yeye na TID na akaandika anaitwa Khalid Mohamed au Kigogo wa Rioba. Leo nachukua nafasi hii kuanza rasmi mwaka 2020-2024 kwa staili ya kikubwa na tofauti. Nitaanza kwa kupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya katika harakati zako. Nimevutiwa sana na jinsi unavyopambania, unastahili pongezi. Lakini pia nichukue nafasi hii kukujuza kwamba sina tofauti zozote kati yangu mimi na wewe. Ule ugomvi usio na maana wala malengo umefikia tamati. Kuna kesho tusijeshindwa kuja kuzikana kisa watu ama vitu vidogo. Hatua ni sehemu ya ukomavu na ujasiri katika maisha. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Sijui lakini I can't wait to see you on one stage. Akasema naf love naf respect, akammention pale TID. Na TID kwa uzuri akaja pale chini akasema naiona Top Band reunion concert pale Havoc Masaki, let's do this cousin. Umeona? Naye baada ya kukomentiwa hivyo, Q Chillah akaja akaposti posti nyingine akasema 10 years hatuongei, hatusemeshani, hatusalimiani. It's time to reconnect my brother. Tulianza na Rasta, leo tuna vipara. Muda wa kutafuta miamala kwa lazima na kuhakikisha mzee wangu no regret. Na kuhakikishia mzee wangu no regret at all. Alafu akammention pale TID. Sasa mimi baada ya kuiona hiyo nikatamani kufahamu kwani chanzo cha ugomvi wao ulikuwa ni nini? Wamewezaje kumanage kwa miaka zaidi ya 10 pasipo wao kuongea kama ambavyo Chillah amesema? Kilitokea nini? Tuko na Q-Chief muda huu hapa anatusimulia zaidi namna alivyopata mwamko huu wa kumuomba mwenzake msamaha na sababu za ugomvi zilivyokuwa.
Kwa hiyo mimi nikapatika kwenda msikitini alfajiri, na sio mswaliji wa swala za alfajiri, lakini nilishangaa tu nikapata msukumo, nilipata mtihani mmoja mdogo tu lakini mzito. Nikasema baada ya kufaulu niende alfajiri, ile sala ya alfajiri. Hatukuwa watu wengi, lakini yule imamu alivyoniona baada ya sala akaniambia unakaa maeneo haya? Nikamwambia nakaa nyumba hii tunayotazamana. Kwenye adhana napolia sometimes inanisuta narudi nimelewa. Kwa hiyo wiki hii nilikuwa msafi, nikasema sio vibaya nikapata ibada, lakini nimejisikia ahueni na nimejisikia mwepesi sana. Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikawasha TV yangu, nikaangalia movie ya kwanza, nikapitiwa na usingizi. Nilivyoamka nikachukua simu yangu nikasema watu wote wanafungua mwaka kwa kufungua nyumba zao nzuri kubwa, mafanikio. Na wengine wanafungua kushukuru Mungu, kupeleka Wachaga, wanachinja kule, wana celebrate, wengine wanapeleka kwa yatima. Lakini mimi nikasema naweza nikapunguza baadhi ya vitu, unajua Mentally akili ikaniambia it is time Sharif. Kwa hiyo nikaketi chini nikaandika nilichokiandika na nimemaanisha nilichokiandika, kwa maana tunakutana sehemu nyingi alafu tunajenga matabaka na magroups ya kwenda kule na huku, lakini najua kabisa Mwenyezi Mungu ana nia njema na nimeona alichoandika pale chini positive comment, lakini pia nadhani ya yeye pia ana yake ya kusema kubalance hii story. Lakini all in all kuna watoto mmoja utakutana msikitini ama msibani, ama take a picture kwamba mimi nimetangulia mbele za haki, ina maana Khalid hawezi kuja kunizika mimi. Yaani muziki ama miemko ama hisia haziwezi kunifunga kimawazo, kifikra, nikakufuru, nikafika sehemu nikakuta sina mtu wa kunizika. Kwa hiyo nimefanya because nafsi imenisukuma kuniambia.
Kabla kwa kuambia Watanzania, kabla kusema hiyo unaiona, kulikuwa na shida yoyote kubwa ambayo ilipelekea nyinyi msiongee kwa miaka 10?
Unajua vijana wanapokuwa kwenye peak au kwenye level fulani au mazingira fulani, unaweza mkagombanishwa na promoter, mnaweza mkagombanishwa na media, just like Diamond and Alikiba. Vitu vikuwa mbali kihivyo, lakini ukirudi kwenye uasilia, mimi ni mtu pekee ambaye nilikuwa namchukua TID kutoka Tanzania kumpeleka Mombasa na Nairobi Kenya na kumlipa dola.
Kwamba I got your money man, take a plane, come here, come do this, or brand you here for the chief, I'll make sure you do the best show.
Sawa, ugomvi umesema unaweza ukawa ulisababishwa na kitu, ina maana ni mtu aliwasababishia, sio nyinyi, na mmegombana toka 2013 kama sijakosea.
Definitely.
Hamkuwahi kuongea kabisa chochote hapo katikati?
Beef zake zilikuwa nzito mzee, kama zingekuwa zinaenda kwenye media huko mtaani, kilichokuwa kinatokea watu wangeona what is this, ingekuwa hata ya level ya Mohbad na kitu kingine. But the good thing about me and Top, we have this chemistry ambayo sometimes yeye mwenyewe anakaa anajirudi, atakuletea drinks, atakuletea ama shangaa ameamka vipi, unaelewa eh?
Unapewa.
Na hata kilichopelekea mimi kuandika hivi ni kwamba tulikutana kwa Jide,
Sawa, mmemaliza, tutegemee sasa hiyo ambayo ameisema yeye ya muunganiko wenu wa kufanya show ya pamoja hivi karibuni.
nimeandika tu. But if people find interest in business and they see the potential, it can be 1 year, it can be 2 years. It depends. Tukaweka misingi vizuri, uongozi mzuri, kwamba yo hiki huku, hiki huku, hiki hapa. Trust me, majukumu mazito nilikuwa nayo yananifanya nikomae. Kwa hiyo mimi najua we can do something.